Jamani wapendwa wangu, habari ya Jumaa ngapi leo tena? Ijumaa imefika jamani, ni upendo wa Mungu tu. Leo nimeamua nije tu mara moja kuwaulizeni kitu kimoja. Kabla hujaamka asubuhi unafanya kitu gani? Mimi binafsi kabla sijaamka, wakati mwingine hata sijaweka mguu wangu chini ya sakafu, napiga magoti nasema, E Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeniamsha. Lakini kuna wenzangu na mimi huko nje wanafikiria kwamba leo wameamka wazima, wanajua ni hivyo tu maisha yanavyoenda. Hebu fikiria, ndugu zako wangapi wameaga dunia, rafiki zako wangapi, au majirani zako wangapi, au tu unavyoangalia TV au maredio au kwenye internet, watu wangapi wamefariki, wameacha nini, wametuondoka katika hii dunia. Wewe una kitu gani? Una kitu gani cha kujivunia kwamba eti wewe, angalia mimi bado ni mzima? Una kitu gani? Mungu amekuacha wewe kwa nini? Umemfanyia kitu gani Mwenyezi Mungu kwamba akuache mpaka leo wewe upo hai? Hebu angalia kalenda yako yote. Hebu kumbuka uliyoyafanya yote kuanzia siku zote hizi. Kitu gani ambacho umekifanya wewe ambacho Mwenyezi Mungu akasema, namwacha huyu hapa kwa ajili ya hichi alichokifanya? Hakuna. Hakuna hata kimoja. Lakini sasa hebu geuza kitabu. Umefanya dhambi ngapi? Umefanya dhambi ngapi za kumkufuru Mungu? Za kusengenya, za kusema uongo, za uwivu. Umefanya mara ngapi hizo? Mara kibao. Na sisemi kwamba wewe tu, sikuonyeshei wewe kidole. Mimi mwenyewe nimefanya hivyo. Kwa hiyo inavutia, inakupa ni vizuri kama ukimkumbuka Mwenyezi Mungu wako pale unapoamka asubuhi, mwambie Baba wa milele, ninakushukuru kwa sababu nimeamka. Nina miguu, ninapumua, ninaona, ninasikia. Jamani, hebu amkeni, angalieni ukubwa wa Mungu. Wengine wanakaa kusema, huyo Mungu ndo Mungu gani? Mungu hayupo, Mungu ndo kitu gani? Hayupo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Bila Mungu usingekuwepo hapo ulipo. Bila Mungu hata hao follower ulionao wasingekuwepo. Bila Mungu ungekuwepo hauna chochote kile. Umenisikia? Ni kwa sababu tu ya upendo wa Mungu, jinsi anavyotupenda, anatupenda kupita kiasi, na ndio maana hadi saa hizi uko hapo. Kwa hiyo hebu acha kujivunia, vunia, fika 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 fika. Hakuna. Bila Mungu wewe si kitu, bila Mungu wewe ni sifuri. Hicho ndo nataka nikwambie mwanamke mwenzangu, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama ukimshukuru Mungu. Kuna vitu vingi vya kumshukuru Mungu. Saa ingine umepika chakula, mwambie Mwenyezi Mungu asante kwa chakula hichi, kwa sababu wewe unajua duniani hapa watu wangapi wanakufa hawana chakula. Mtu mpaka anakufa kwa sababu hana kitu chakula. Wewe umefanya nini? Umepika, kilichobakia umekitupa. Halafu unajilingia, hapa nimenunua. Hapana mama, hiyo yote ni rehema tu za Mungu. Ni Mungu tu amekupatia kile ulicho nacho. Ni Mungu tu amekufanya wewe upumue. Ni Mungu amefanya wewe uwe na miguu miwili utembee. Watu wangapi wako nje huko hawana miguu? Watu wangapi wako nje huko hawaoni, hawasikii, hawana chochote kile? Halafu wewe unakaa hapo, Mungu huyu, mimi sina hiki. Mungu huyu. Hebu achana na hicho kitu. Fungua macho mwanamke. Tena wewe mwanamke, tena mwanamke yote mkakamavu, mwanamke yote yule ambaye anamfuata Mungu, familia yake iko siku zote juu, ana maisha mazuri kwa sababu Mungu anamtanguliza mbele. Yoyote ile, mtu yoyote huko nje anayemtanguliza Mungu katika mambo yake, hakuna hata kitu kimoja kitakachoenda vibaya bila jina la Mungu, kwa sababu amemtanguliza Mungu. Iwe ndoa, iwe familia, iwe mambo ya pesa, iwe mambo ya kazi, iwe mambo ya fashion, chochote kile, ukimtanguliza Mungu hakiendi chini hata mara moja. Hebu jaribu kufikiria hilo. Hebu jaribu ukiamka asubuhi mwambie Mungu, naomba uniongoze leo nisiongee neno lolote baya la kuwafanyaje, la kuwaumiza wengine. Muombe Mwenyezi Mungu amtume Roho Mtakatifu akucontrol usiongee maneno mabaya kutoka mdomoni kwako kwa watu wengine. Kwa sababu ubaya wa ulimi, ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kina madhara makubwa. Ulimi unaweza kuongea neno baya kwa mwingine, wewe ukasahau, ukaenda ukaomba msamaha, lakini uliomfanyia hasahau. Na hilo neno ulilolitoa katika ulimi wako, mdomo wako, hauwezi kulirudisha tena. Kwa hiyo hebu amka asubuhi, mwambie Baba wa milele, ninasema Mungu Mwenyezi, asante kwa sababu umeniumba mimi mzuri. Asante kwa sababu umenipa familia. Asante kwa kila nilicho nacho.
Asante hata kwa ile hela nilienda kununua mboga siku ya leo. Hata hiyo shilingi 1, hiyo hela ilikuwa sio ya kwako. Hustahili kupata hata kimoja. Hustahili kulala kwenye hicho kitanda. Hustahili hata kukaa kwenye hiyo sitting room yako. Hilo gari unaloendesha hustahili. Hiyo nyumba nzuri unayokaa hustahili. Ni mapenzi tu ya Mungu amekuwa nini? Anakupenda kupita kiasi. Na ndio maana nini? Amekupatia hivyo vyote. Kwa hiyo wapendwa wangu, jilinge tena ukiwa na Mungu tena ujishaue. Tena ukiwa na Mungu, unajua Mungu yeye ni tajiri. Ukiwa naye huyo tena uambie babangu ni tajiri, babangu ni bilionia, babangu ni mkubwa, babangu ni mfalme wa wafalme. Jilinge na ujishaue, na hakuna hata mmoja atakaye kufanyia nyofu nyofu nyofu. Umesikia mama? Haya sasa ngoja niwaache hapo. Tutaonana tena katika video nyingine zijazo. Mshukuru Mungu kwa kila jambo wapendwa. Ukiamka asubuhi kabla hujafanya chochote, hata kabla hujampa kisi mume wako, mwambie Mungu asante, umeniamsha salama, asante kwa ajili ya familia yangu, asante kwa ajili ya mume huyu ulionipatia. Asante kwa sababu Baba ninaishi na najua una mipango mingi juu ya maisha yangu. Jamani, nawapendeni sana. Ngoja niondoke, nimechelewa. Nawapendeni sana. I love you guys, nawapenda. Bye bye.